Na tunarejea hapa sasa ni Zanzibar, ambapo wananchi wa visiwa vya Zanzibar huko hususan wa Unguja, Pemba na maeneo ya jirani watatoa heshima zao za mwisho. Na mwili umeshashuka kutoka kwenye ndege kama ambavyo unaweza ukafuatilia picha na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wakiwa wameubeba mwili huo wakitembea kwa mwendo wa pole kabisa kabisa. Hao hapo ambao walioshika jeneza, kumbuka wana cheo cha mabrigedia jenerali, na moja kwa moja wote wamevaa kofia nyeusi. Kofia hizo huwa hazivaliwi mara kwa mara. Kofia nyeusi walizovaa huwa wanavaa pale tu kunapotokea shughuli nzito ya msiba kama huu, na huo ni mwendo wa kijeshi kabisa. Na unaowaona pembeni kabisa huku ni walinzi wa rais. Wakati yuko hai walikuwa wanamlinda, na hata mara baada ya Mungu kumchukua vile vile wanaendelea kumlinda, na unaambiwa watamlinda hivyo mpaka siku anazikwa. Itakuwa ndio kazi yao imeishia hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanaendelea kulinda, wapo pembeni ya mabrigedia general walinzi hao moja kwa moja wakiendelea na kazi yao. Kwa kweli watakuwa ni kati ya watu wenye majonzi kweli kweli, kufanya kazi hiyo ngumu ambayo ilikuwa ni ya kumlinda aliyekuwa rais wetu. Mwili unapelekwa katika gari maalum. Mwili huo moja kwa moja ukiwa umefunikwa na bendera ya taifa unapelekwa katika gari maalum ambayo moja kwa moja hiyo ndio itakayotumika kwenda katika uwanja wa Aman Abeid Karume. Hapo kumbuka ni katika uwanja wa ndege pale Zanzibar, na ni huzuni wakati maafisa wa jeshi wakipita katika zulia jekundu hilo kwa mwendo wa pole kabisa, huku wakiwa wameshika jeneza lililobeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli.